Nataka nimuombe Mungu ama kwenye ndoto, ama kwenye maono, ama kupitia unabii, ama kupitia neno la Mungu. Na mimi kwa mara ya kwanza nataka nimuombe Mungu akufungue macho, uweze kuona walio pamoja na maisha yako, uweze kuona wanaopigania biashara yako, uweze kuona wanaompiga mmeo, uweze kuona wanaopigania taifa la Tanzania. Na ndipo utajua Mungu halali wala hasinzii, hachoki wala hazimii, na akili zake hazina mipaka. Wanaume wapige miruzi na wanawake wapige vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Woo! Woo! Elisha akaomba akasema, Baba, hivi ndivyo nataka kasa nipasome hapo kwa ajili ya compliance. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake. Afumbuliwe nini? Afumbuliwe nini? Macho yake. Open his eyes. When he was talking that God, I ask you to open his eyes, he never meant physical eyes. He meant spiritual eyes. As I say, kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Kama nikisema Mungu yuko hapa, the answer is yupo. Shetani yupo, yupo. Mapepo yapo, yapo. Wachawi wapo, wapo. Kwa nini huwaoni? Huwaoni kwa sababu wanapotaka kuja kwako wanaingia kwenye ulimwengu usioonekana. Ulimwengu usioonekana kwenye lugha ya kidini wanasema ulimwengu wa roho. Ulimwengu usioonekana kwenye lugha ya Kiingereza wanasema unseen world or spiritual world, lakini hauonekani. Unajikuta unakuwa unaona matokeo tu. Mbona kuna upepo unavuma? Sio upepo ule. Mbona nasikia kama naishiwa nguvu? Sio kwamba unaishiwa nguvu, unamalizwa nguvu. Wako viumbe ambao wanaweza kukusogelea bila wewe kuwaona. Kama hili jeshi lilikuwa kwa Elisha, bila yule adui hajaona kuna jeshi. Kitu ambacho kingetokea baadaye, angeshangaa hawa wanajeshi waliomzunguka Elisha wangepigwa. Alafu mtu asiyeujua ulimwengu wa roho angesema hivi, walipomzunguka Elisha wakashangaa tu wamedondoka wenyewe, wakashangaa tu wamekuwa vipofu wenyewe. Sio wamekuwa vipofu wenyewe, wamepigwa na viumbe wanaotokea rohoni, wametandikwa na viumbe wa rohoni. Na mimi naomba leo kwa jina la Yesu, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye mtaji wako, kwenye shughuli yako, wapo watu wanaotaka udondoke, wamejipanga, wamekuzunguka, wana farasi, wana magari, ni wengi kuliko wewe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu, inasema hivi, Kumbukumbu sura ya 20 mstari wa kwanza, utakapokwenda vitani na ukafika kule ukaona jeshi kubwa kuliko wewe na watu wengi kuliko wewe na majeshi mengi kuliko wewe na farasi nyingi kuliko wewe, usiwaogope, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako niliyekukweza kutoka Misri, nchi ya utumwa. Kuona utawaona, jeshi ni kubwa, wana uwezo kuliko wewe, wana silaha kuliko wewe, wana connected kuliko wewe, lakini usiogope. Mungu anasema, maana ni yeye atakupigania, atakuvusha, atakusaidia. Hebu sema sitaogopa kwa jina la Yesu. If there's something that compromises God's power, it is fear. In the time you allow fear, you simply undermine the power of God. Unaporuhusu hofu, unadharau nguvu ya Mungu. Akasema Bwana mfumbue macho. Hebu tuone alipofumbuliwa macho sekeseke aliloliona. Hebu tuone alipofumbuliwa macho aliona nini? Ona cha ajabu. Sema kwamba Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi umfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Hapa kuna majeshi mawili sasa. Kuna jeshi la mfalme wa Shamu lililokuja usiku wa manane. Kuna jeshi la pili ambalo lenyewe lina farasi za moto na watu wa moto. Yule aliyemzunguka Elisha na yeye amezungukwa. Nataka kukujulisha, aliyekuzunguka na yeye amezungukwa. Usiogope, hey. Amezungukwa na yeye.
Ila hofu inakuja kwa sababu waliomzunguka wewe huwaoni. Na ndio maana yule mtumishi alipata hofu kwa sababu aliona tu yeye amezungukwa, ila wengine waliomzunguka yeye hawaoni. Ikamgharimu Elisha kuomba na kusema, Baba, ninaomba leo siku ya Jumapili, huyu mtu amezungukwa na madeni, huyu mtu amezungukwa na majaribu, huyu mtu amezungukwa na vita, na ameingia woga kwa sababu hajajua kwamba kuna waliotoka mbinguni wameagizwa na Mungu na wao wamemzunguka. Mungu, naomba fungua macho yake katika ndoto, katika ufahamu, katika maono. Fumbua macho yake kazini, fumbua macho yake kwenye biashara, fumbua macho yake akiwa wizarani, fungua macho yake akiwa serikalini, fumbua macho yake. Naomba fumbua macho yake aone pia liko jeshi lililotumwa na Yehova kuzunguka wale waliomzunguka. Ninaamuru macho yako yafungue kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema maneno haya kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, fumbua macho yangu. Imeshakuwa kwa jina la Yesu. Macho yako yakifumbuliwa, hata hapa utaona. Hatuko wenyewe. Mungu amekataa kukufungua macho kwa sababu anajua utaogopa. Lakini anajua kwamba akifumbua macho, alipofumbuliwa yule kijana, huwezi kuona na complain tena. Akarelax. Relaxation in a battle comes by understanding that who are with you are much more than those who are with the enemy. In every time when you stand for God, in every moment, every time, for any circumstances and any situation, when you stand for God and what is right, the whole heaven shall and will stand with you. Nirudie tena kwa kimakua. Wakati wowote wa vita yoyote, ya biashara au ya kazi au ya ndoa, ukisimamia la kimbinguni la kweli, ukasimamia haki, mbingu nzima inasimama pamoja na wewe. Ninaiagiza mbingu isimame pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo akafunguliwa macho. Alipoliona lile jeshi lingine la kwenye ulimwengu wa roho, akasema, wow, we are protected. Kwa hiyo hapo unaweza kuona picha mbili. Umeona jeshi la Shami lenye farasi wengi na watu wengi limemzunguka Elisha. Alafu tumeona jeshi lingine liko kwenye ulimwengu usioonekana. Ni jeshi kabisa, liko kwenye ulimwengu usioonekana, ila farasi wake mguu wake ni moto. Mguu wake ni nini? Moto. Mdomo wake ni nini? Maana yake ni moto wenye akili. Yaani farasi wake mwenyewe ni farasi ila ni moto. Unapokimbia moto unakimbia, na wapanda farasi wake wa moto, na mikuki yake ya moto, na mishale yake ya moto, na wapiganaji wake wa moto. Leo ninaagiza uzungukwe na farasi wa moto na majeshi ya moto kwa jina la Yesu. Ramakapa na uzungukwe wa moto. Yule mtumishi alipoona hapo akarelax, akatulia kabisa. Kumbe tunaanza kuona watu hawarelax kwa kufikiri. Unapoona vita unafikiri kwa peke yako. Kuna jeshi usiloliona liko nyuma tu ya vita ya ndoa yako, limesimama linaangalia, tuangalie mpaka mwisho, lenyewe linasubiri amri yako. Basi ilipofika asubuhi, yule mtumishi alipofungua mlango akarudi ndani, wakasema Elisha yumo ndani. Lile jeshi, kamanda wake akaamrisha, songa mbele kuelekea kwenye mlango wa Elisha. Wakaanza kusogea kichi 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 kichi. Waliposogea pale, Elisha akaongelea ndani, mnatafuta nini? Wakasema, Elisha, you are under arrest. Elisha, umekuja kukamatwa. Elisha mwenyewe akasema, hapo sio nyumbani kwa Elisha. Lakini sasa wale mabwana si wanaona, wakasema ni kwa Elisha. Biblia inasema Elisha akasema, e Bwana, na kuamuru na kuomba uwapige kwa upofu. Lile jeshi lingine la moto lililokuwa nyuma yao, kila mwanajeshi akafanya kwenye macho tu pia, watu hawaoni. Hawaoni. Kila mwanajeshi akapewa piu piu. Wale majeshi waliotoka kwa mfalme wa Shamu vipofu, wakawa ni farasi wengi, majeshi mengi, ila vipofu. Elisha akatoka nje akawauliza, ehe, niwasaidie nini?
Sema tunamtafuta Elisha. Akamwambia bahati mbaya mlikosea. Nataka niwapeleke sasa kwa nani? Kwa Elisha. Sasa utasemaje sasa? Kwanza huoni. Unajiuliza kwamba tumeachaje kuona? Akamwambia twendeni kwa Elisha. Nifateni. Bila shaka akawawekea fimbo wakaanza kufuatana na yeye. Na Elisha mwenyewe wanayemtafuta ndiyo yuko anawapeleka mahali. Wanayemtafuta. This is amazing. Wanayemtafuta anawapeleka Elisha, anawapeleka kwa Elisha. Yaani Elisha original anawapeleka kwa Elisha fake. Wakiwa vipofu, uwapeleke popote pale utakapotaka kwa jina la Yesu.